Kamanda TAKUKURU, alafu shughulikia hili la vituo vya afya viwili. Umeona ile hali,
Sawa.
fuatilia kwa kina.
Tatekeleza, Mheshimiwa.
Na wale wote, ile orodha ndefu ile, ukishakamilisha wale lazima walipe fedha yetu, lakini wewe ndio utatuongoza baada ya kujiridhisha, tusije tukawadai bila kuwa na ushahidi, maana orodha ni ndefu.
Sawa mkuu.
Nataka nijue kama kweli wote hawa, lakini tuwapate hao hasa waliohusika. Kama ni hao hawa, tutawagawanya kila mmoja, kwa sababu PV zao zipo, kila mmoja atalipa fedha zetu, lakini wewe ndio utategemea kunipa taarifa.
Itazingatiwa.
Fedha iliyotumika kwenye vifaa tiba ile ya walimu ifuatilie ile, ukithibitisha na yenyewe. Nataka tuone halmashauri ikilipa fedha hiyo iende kwenye fungu lake. Sasa tukishafanya hivyo, madiwani mnaona hasara hiyo, mtu ashatafuna, lakini tutachukua hela yenu ile tulipe deni la hela ya likizo ya walimu, kwa sababu Disemba watakiwa kwenda likizo, lazima walipe haki yao.
Sawa sawa.
Lakini TAKUKURU utatuongoza.
Sawa sawa.
Ishu nyingine, hela ya machinjio milioni 100, wametumia milioni 20, wenyewe wanasema milioni 50. Mimi nataka milioni 100, wametumia 20, milioni 80, nataka zijue zimeenda wapi. Na wewe utapendekeza hatua za kuchukua.
Itazingatiwa, itatekelezwa kwa haraka.
Fuatilia hizi fedha za walimu, fedha za tarehe 29 mwezi wa 3, fedha ya tarehe 9 mwezi wa 4, fedha tarehe 24 mwezi wa 5, fedha iliyochukua milioni 6 kulipa kwenye container wakati container inalipiwa kodi, fedha milioni 46 iliyoletwa mwezi Juni kwa ajili ya likizo za walimu, fedha milioni 34 ya mwezi Mei kwa ajili ya likizo ya walimu, uone zimeenda wapi. Na uniambie nafasi ya afisa elimu hapo iko wapi na kwa nini leo yupo hazungumzwi kwenye hili wakati yeye ndio mwenye kasma. Chunguza kwa ukaribu.
Itatekelezwa. Sawa sawa.
Malizia na ile ya CHF milioni 18 na elfu 90 ambazo zilikusanywa kwa wananchi wa kawaida vijijini wajiunge kwenye mfuko wa CHF, alafu tununue dawa tuwapelekee kwenye vituo vyao 13, fedha haijaenda. Nataka pia taarifa, fedha hii imechukuliwa na nani na kwa nini hazijaenda?
Sawa mkuu, kazi itafanyika kwa haraka.
Kifanya hilo, na mimi nakuaminia wewe utafanya kazi kwa haraka sana. Shirikisha maafisa wengine hata kama kutoka wilaya nyingine, kila mmoja mkabidhi kwenye eneo moja ashughulikie kwa kina. Alafu tuambie huyu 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 huyu, wale wote ambao unadhani wanatakiwa kuchukua hatua na wewe shughulika kabisa. Wewe niambie nishawapeleka mahakamani, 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 lakini wengine hao ni pamoja na kulipa hela.